Twendeni tukamchague Mheshimiwa Jaki awe mwenyekiti wa mtaa wa Sinza D ili awatumikie ipasavyo. Huyu anakuwa si mtawala bali atakuwa ni mtendaji, na ndiyo maana hata katika uchukuaji wa fomu ofisi ya kata wakaona huyu mtu pia ni makini. Tukimkata kama sio kumwengua, hatutokuwa makini kama mgombea anayotoka chama cha Makini. Na ndiyo maana miongoni mwa wagombea waliopitishwa mtaa wa Sinza D, Mheshimiwa Jaki naye amepita.
Wewe wanawake mko wapi? Wanawake jeshi kubwa mko wapi? Wanawake oyo! Hapo sasa, wanawake mnaniangusha, wanawake mnaniangusha. Wababa pia mnakaribishwa, wababa ndani ya uwanja, wababa tunakuhitaji. Wewe jamani, tuko ndani ya Makini, raha zote ziko Makini. Njoeni tuyarudi au vipi? Haya, njoeni basi. Asante mwenyekiti. Oh, wewe Makini wapi?
Sanameri ni katibu mkuu wa Chama cha Makini Taifa.
CCM, basi mkopo wa Mama Samia hutopewa. Huo ni uongo.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, leo hii tarehe 21 mwezi wa 11 2025, chama chetu Chama cha Makini tunazindua mikutano ya hadhara katika mkoa wa Dar es Salaam katika kata ya Sinza D hapa Sinza.
Mkopo wa Mama Samia ni mkopo wa haki kwa kila aliyekuwa na kigezo. Mkopo wa Mama Samia hauna itikadi ya chama, vyama, sijui nini. Wewe ukikidhi tu vigezo vyako ukiwa kijana, una namba yako ya NIDA, una kitambulisho chako, mko watu watano, umeenda una katiba yenu, ikipitishwa na halmashauri kuu au ikipitishwa na halmashauri ya wilaya unayoishi, tayari wewe au nyinyi mnakuwa na vigezo na uhalali, kama sio haki ya kupatiwa mkopo mlio qualify katika maombi yenu.
Na lengo kuu la kuzindua hapa Sinza D, kwanza kabisa ni kumpigia kampeni mgombea wetu wa serikali za mitaa Mheshimiwa Jeremia Liola. Na ukweli ni kwamba tumeamua kuja hapa kwa sababu tunajua mkoa wa Dar es Salaam kwanza tumekumbwa na mtihani, na pia naomba sasa kabla sijafanya lolote nichukue fursa hii kuwapa pole Tanzania wote kutokana na msiba wa wenzetu wa Tanzania wenzetu uliotokezea pale Kariakoo katika lile jengo ambalo limeanguka, na wale wote ambao majeruhi Mwenyezi Mungu awajalie wapoe salama.
Kwa hiyo msidanganywe ndugu zangu wananchi wa Sinza, mkaambiwa mkikichagua chama fulani, usipoichagua CCM basi mkopo wa Mama Samia hautoupata. Tunajua chama cha CCM kinapita kwa sera hizo.
Na sisi kama chama cha Makini tuko pamoja na Tanzania wote kuwapa pole ambao wamepoteza maisha, lakini vile vile kuwatia nguvu wale wote ambao wamepoteza biashara zao.
Kwa hiyo msidanganyike kina mama, msidanganyike vijana. Mkopo wa Mama Samia ni mkopo wa haki ya uchaguzi vyama.
Tunajua lile jumba lilikuwa ni wafanya biashara wengi na bidhaa nyingi ziko pale. Kwa hivyo kama chama na sisi, naomba kama nikiwa katibu mkuu wa chama taifa, niwape pole na niwape pongezi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mama Samia Suluhu Hassan.
Kwa hiyo mkimwona mgombea yeyote wa chama chochote anasimama katika jukwaa la kampeni anaongelea swala la mikopo, mkopo wa Mama Samia, mama wetu Suluhu Hassan, mama wetu mpendwa.
Tumeona Mama Samia alikuwa hayupo, na jana siku alipofika Tanzania amekwenda pale Kariakoo kwenda kuwapa pole wa Tanzania na kuwafariji.
Yaani ikiwezekana kama namba ya serikali kupitia jeshi la polisi, wewe piga simu tu, amekuja kwa namna gani rahisi, dakika sekunde.
Lakini turudi katika lengo kuu. Sisi kama chama cha Makini leo hii tunazindua mkutano wa hadhara Sinza D, na lengo kuu ni kumpigia kampeni mgombea wetu Mheshimiwa Jeremia Liola ili kuwa mwenyekiti wa mtaa wa mtaa huu wa Sinza D.
Lakini mkopo wa Mama Samia ni mkopo wa haki kwa kila mwananchi. Msidanganyike wanaopita nyumba kwa nyumba, wanaosimama kwenye majukwaa wakakuongopeeni, mkikichagua au mkikichagua chama fulani, basi mkopo wa Mama Samia unaukosa.
Na niwaombe wa Tanzania, uchaguzi si uhasama, tushiriki uchaguzi huu kwa salama na amani.
Huo ni uongo.
Anayeshinda apewe ushindi wake.
Jitokezeni tarehe 27, sikilizeni sera za chama cha Makini, wasikilizeni wagombea wa chama cha Makini.
Bahati nzuri katika mtaa huu kuna wagombea wawili, mgombea wetu wa chama cha Makini na mgombea wa CCM.
Tumesimamisha wagombea wilaya zote 5 katika mkoa wa Dar es Salaam: wilaya ya Kinondoni, wilaya ya Ubungo, wilaya ya Temeke, wilaya ya Kigamboni.
Na imani yetu ni kwamba Watanzania wanaoishi katika mtaa huu wa Sinza D mwaka huu wataamua kwa makusudi kumchagua mgombea wetu Mheshimiwa Jeremia ili awe mwenyekiti wa mtaa kwa mwaka huu.
Kote tumesimamisha wagombea, na saa hizi tunavyoongea, kila manispaa, kila wilaya saa hizi chama cha Makini kinaunguruma.
Imani hiyo sisi tunayo, na tayari tumepita katika mtaa huu tangu asubuhi, tumetizama kero ambazo zipo katika mtaa huu na tumezungumza na makundi tofauti tofauti, na tumewahimiza wananchi wajitokeze, kwanza wajitokeze kupiga kura kwa sababu ni haki yao.
Kwa hiyo ndugu zanguni, chama cha Makini kiko salama, chama cha Makini kiko makini, viongozi wao makini, na wagombea wao wote akiwemo Mheshimiwa Jaki anayegombea mwenyekiti wa serikali ya mtaa katika mtaa huu wa Magoli Matatu, mtaa huu wa Sinza D, katika kiwanja hiki wa Magoli Matatu yuko makini.
Wale wote ambao wamejiandikisha katika daftari la kupiga kura la serikali ya mtaa. Kwa hivyo niwaambie tu wananchi wasiwe na wasiwasi, siku tarehe 27 wajitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura, Na wamchague Mheshimiwa Jeremia ili awe mwenyekiti wa serikali ya mtaa katika kata hii, katika mtaa huu wa Sinza D.
Ndugu zangu wananchi, nakuombeni sana tarehe 27 yani jilinde, usipate matatizo ukaenda lokapu ukakosa haki ya kupiga kura, na sio kupiga kura, mpigie kura Mheshimiwa Jaki wa chama cha Makini.
Lakini vile vile niwaombe wana, uchaguzi huu upo kwa mujibu wa sheria, na sisi kama chama mkoa wa Dar es Salaam walikuwepo wagombea 33, wagombea 10 wamekatwa, lakini tunaheshimu taratibu, tunaheshimu na sheria za TAMISEMI, na sisi tunasema hatusikitiki kwa sababu tunajua waliokatwa ni kutokana na taratibu ambazo za kisheria ambazo ndizo zilizofanya wakatwe.
Makini oye! Makini! Ukilala usingizi hizo tutakuwa maboko. Tutakuwa maboko.
Kwa hivyo sisi kama chama waliobakia 23 tumetangaza kama chama tutawapigia kampeni nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, mtu kwa mtu, kuhakikisha kwamba na sisi tunashinda katika uchaguzi huu.
Mheshimiwa Kocha Jimmy Kibonde, naona unateta na makamu wako, mmetengeneza jinsia mbili tofauti, inaleta raha sana, ikiwepo usambamba na mgombea Chama cha Makini, ili mradi ndugu zangu wananchi wa Sinza D muweze kukielewa chama cha Makini, na endapo mtakapomchagua Mheshimiwa Jaki basi msiwe na wasiwasi, sera zipo, mtazisikia, kila kinachohitajika ndani ya kampeni mtazisikia leo hapa.
Leo tunafanya uzinduzi wa Chama cha Makini, kwa maana hiyo wagombea wetu wote wa mkoa wa Dar es Salaam tunakutana katika viwanja hivi vya Magoli Matatu Sinza D. Tumekuja kwa lengo mahususi kabisa ya kuzindua kampeni za kimkoa, na baada ya hapa viongozi wote wa kitaifa tutaelekea mikoani kwa ajili ya kuendeleza kampeni za wagombea wa Chama cha Makini.
Kina mama, mimi nalia sana na kina mama mnaodanganyika. Yaani kina mama, yaani chama cha CCM tunapofikia wakati wa uchaguzi.
Chama chetu cha Makini tumejipanga kushiriki kikamilifu kwenda maeneo mbalimbali ambako tumeweka wagombea. Tutakwenda kuwanadi.
Kwa nini nakizungumzia chama cha CCM?
Lengo na nia ya kwenda kuwanadi ni kuenda kuwanadi ili waende kushinda, kwenda kuzieneza sera za Makini na hatimaye tupate ushindi.
Ndiyo chama kilichoachia madaraka kiprotoko. Napozungumza kiprotoko namaanisha kiutaratibu. Tunapoelekea katika chaguzi yoyote, basi nchi inakuwa haitawaliki na chama, inatawalika kupitia jeshi la wanajeshi la wanajeshi.
Na ahadi yetu kwa wananchi, endapo maeneo yote tutakwenda kuwafikia na maeneo yote ambao wananchi watakichagua Chama cha Makini au watachagua wagombea wa Chama cha Makini, tunasema tunaahidi kufanya utumishi uliotukuka, na tayari tumeshatoa maelekezo kabla ya wagombea kupitishwa na chama.
Kwa hiyo ninapoizungumzia CCM, ndio waliopita kutawala mtaa huu. Ndugu zanguni, chama cha CCM kimetuongoza sana, chama cha CCM kimetudanganya sana, chama cha CCM kimeturubuni sana, kinajilibikia sana madaraka, kinajitawala.
Waliingia kwenye mchujo na tuliwapa maelekezo mahususi jinsi na mwenendo endapo watashinda katika serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, kwamba watende vema kulingana na mujibu wa utaratibu wa nchi yetu na sheria na kwa mujibu wa kuwatendea haki wananchi katika maeneo yote.
Jamani, tusidanganyike, twendeni tukakipigie kura chama cha Makini, chama makini, mgombea wake makini, si mwingine ni Mheshimiwa Jaki. Ni mzaliwa au kijana.
Chama kene sikia, kofia ya pili kama unajiamini, kofia ya tatu kwa abiria sani, piga makofi mengi kama wewe. Haya, twende, piga makofi, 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 mimi nasema piga makofi, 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 chegeni, piga makofi, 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 mimi nasema piga makofi, makofi, piga hatari. Twende kina baba, kina mama, kina kaka, kina dada. Kupiga kura kina baba, kina mama, kina kaka, kina dada. Haya, sikia, kofia ya kwanza kwa chama kene sikia, kofia ya pili kama unajiamini, kofia ya tatu kwa abiria sani, piga makofi mengi kama wewe. Haya, twende, piga makofi, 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 mimi nasema piga makofi, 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 chegeni, piga makofi, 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 mimi nasema piga makofi, makofi.
Let it go,